Tunajua tunafahamu, lakini tukumbushane tu. Mara nyingi nikizungumza na waandishi wa habari nawaambia nia yetu sisi timu zetu za taifa ziende kwenye tarakimu mbili. Sasa hivi timu yetu ya wanaume iko kwenye tarakimu tatu, lakini inakaribia kuingia tarakimu mbili. Lakini timu yetu ya beach soccer tayari iko kwenye tarakimu mbili. Timu yetu ya beach soccer ambayo imeshiriki katika kipindi chetu fainali za AFCON mara tatu, tumekosa mara moja tu. Duniani ni ya 69. 39. Afrika ni ya 6. Nitaongea mbele huko, nimejitahidi sana tuwe na ligi za beach soccer, tuwe na kwenye mikoa, tukianza na ile ambayo iko kwenye maeneo ambayo yanaturuhusu, kwa maana ya maeneo yaliyoko pwani ya bahari ya Hindi na pwani ya maziwa yetu, tuweze kuja kuwa na timu za beach soccer na tucheze beach soccer. Nadhani kwa kutaja hizo tarakimu kila mmoja ataelewa. Sisi mara moja tuliokosa kushiriki AFCON ya beach soccer tulitolewa na Malawi. Na Malawi hawana fukwe ya bahari, wana fukwe ya ziwa Nyasa. Kwa hiyo hii fursa ipo kwa mikoa mingi tu hapa. Naomba tulitafakari hilo ili tuweze kuwa mahiri zaidi, na ikiwezekana siku moja tuwe mabingwa wa beach soccer. Kama sio Afrika basi twende hata kombe la dunia la beach soccer. Nimeanza na hiyo kwa sababu labda hamna hata mtu aliyefikiria au kuwaza jambo hilo, lakini ndio sehemu ambayo tumefanikiwa zaidi, ukiondoa kule kwenye soka la wanawake ambao tumefanikiwa mpaka kufika kombe la dunia na kufika hatua ya robo finali. Ndugu wajumbe, mwaka 2024 timu yetu ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON 2025 ambayo inatarajiwa kufanyika kule nchini Morocco mwakani, ikiwa ni mara tatu mfululizo katika kipindi chetu cha uongozi. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu tumekosa AFCON moja tu, na hii tuliikosa kwa wale wafuatiliaji, wakati timu yetu iko kambini Kenya kujiandaa kwenda kucheza na Equatorial Guinea katika mechi yetu ya kufuzu kwenda AFCON ambayo tulibakisha mechi hiyo moja ilikuwa na maamuzi, tukatakiwa tukapate draw. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua kiongozi wetu, kwa hiyo nchi nzima ilichanganyikiwa. Timu yetu ilikaa airport siku mbili. Tulikuwa tusafiri na timu na ndege ya ATC. Tukafanikiwa kukodisha ndege kutoka Ethiopia. Tumefika pale muda mbovu sana, na tulicheza mechi ile, ilikuwa ngumu sana kwetu. Bahati mbaya dakika za mwisho tulipoteza baada ya kupata draw. Kwa hiyo ndio maana hatukwenda, lakini ingekuwa hapa ni historia kwenye uongozi wetu, hatujakosa AFCON. Ni AFCON hiyo tuliikosa, lakini tuliikosa kwa sababu pia tulikuwa na msiba tumepata wa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Haikuwa jambo rahisi kufikia mafanikio haya, lakini kwa pamoja tulishirikiana kwa hali na mali kuhakikisha tunafikia mafanikio haya. Kwa kipekee nichukue nafasi hii kulipongeza benchi letu la ufundi linalosimamiwa na makocha wazawa wakiongozwa na kocha Hemedi Morocco. Asante sana kocha. Lakini pia kuna mmoja hapo nisipomtaja itakuwa kazi kubwa. Tasemwa mwaka mzima hapo. Yuko Juma Mgunda, leo bahati mbaya hayupo hapa. Jana alikuwa na mechi lakini Julio yupo. Julio basi simama bana. Sije. Wajumbe wasema mpite mbele jamani. Karibuni.
Bado taratibu jamani. Lakini pia kwa sababu huu ni mkutano wetu wa kwanza kuwaita makocha mbele, Kocha Shime kama yupo pia naomba apite mbele, ingawa tulishatambua na tulimpa zawadi kama zawadi ya rais kwenye awadi zetu, tunaomba naye apite mbele kwa sababu Julio nilimwambia juzi, Julio ulipokuwa unacheza wewe na Mgunda hamkuweza kwenda AFCON. Lakini wakina Samatta wamewapeleka, lakini utasema nani amewafundisha? Ni wewe bwana, au sio bwana? Lakini Shime hapo amekuwa kidume. Shime kaenda kombe la dunia bwana. Jamani, wajumbe wa kamati ya utendaji wanasema jamani, wao wameamka kuwapa heshima hawa watu, mbona wajumbe wa mkutano mkuu hamjaamka? Hii ni heshima kwa makocha wetu wazawa. Na mimi nazungumza siku zote na waandishi wa habari. Sijui sisi ni binadamu, tunaweza kukaa na mambo mengine, lakini bado mimi na imani kwamba nitaendelea kuwaamini makocha wazawa na tutawapa heshima yao. Asanteni.